Karibu tena hapa Black Forex. My name is Frado FX na leo in short unachokiona hapo nipo katika browser ya Google because nataka kufanya kitu tofauti, but the same thing tutaenda kufanya leo ni kufanya analysis ya pair 11, na nitakwambia kwamba wiki ijayo kutakuwa na signal gani. Je, utabuy au utasell kwenye pair zipi, kwenye time frame ipi? So make sure kuwa unakuwa na mimi mpaka mwisho. Na nimeamua kuanza na hiki kitu because nimeona watu wengi pia wananiuliza kuhusiana na kwamba je, wanavyoweka order wanatakiwa kufata vitu gani? Wanavyoweka order wanatakiwa kufata vitu gani? Na nikaona sio mbaya kuja kuwaelekeza. So the first thing, kabla hujaweka order yoyote lazima ufahamu ni aina gani ya trader. Are you fundamental trader or technical trader? Naomba mnisikilize hapa mpaka mwisho. In short, after just a few minutes tutaenda kufanya analysis na utafahamu signals za wiki hii. Unatakiwa kufahamu wewe ni fundamental trader kwa maana ya kwamba una trade news peke yake, au ni technical trader una trade by using the price movement, historical price movement, au wewe ni both fundamental na technical trader. Unatakiwa ukijue hicho. Kama ni technical trader, it means utakiwi kuignore any kind of analysis. Sawa? Kwa mfano technical trader huwezi ukabuy exactly kwa kutumia technical analysis wakati baada ya dakika 2 kutakuwa na news, eh? Au ukasell. That means kwamba baada ya dakika 2 ile news itaenda kudisturb your analysis kwa sababu kutakuwa na interference ya hizi analysis mbili. Sio kama unanielewa. Na mara nyingi market makers wanatumia news kama sehemu ya kukuchanganya wewe ili kufanya manuva na kuchukua faida katika soko. Kwa hiyo lazima pia uwe very very careful wewe technical trader, lazima uconsider pia fundamental analysis unavyokuwa unaweka order. And therefore kuna mwanafunzi mmoja aliniuliza wiki ile ya Idi akaniambia kwamba okay, ni sawa lakini naona wiki hii kuna Idi, huoni kwamba ita disturb? Nilichomjibu nikamwambia okay, Idi haita disturb the trend. Pengine ambacho itafanya kutakuwa na low price fluctuation, yani volatility inaweza ikashuka siku hiyo ya Idi. And soko halikufungwa siku hiyo as normal, tuli trade because participants wengi sana siku hiyo sio kwamba wali close, hawakuwepo sokoni, still watu wali trade. That's why volatility pia ilishuka because walikuwa ni wachache ambao wali trade. Kwa maana hiyo basi lazima uangalie fundamental analysis. Kwa mfano ukibuy this week, what you have to do, make sure before you buy utaangalia news, and that is what we are going to start with. Lakini before that natakiwa nikuelekeze something that is very essential kwa wewe ambaye ufahamu jinsi ya kuangalia news. The way ambayo tunaangalia news, unaenda unaandika forexfactory.com, bila shaka unaiona hapo forexfactory.com/calendar.php. Ukitaka kwenda direct kabisa kwenye calendar, because Forex Factory haina calendar tu peke yake, ina position size calculator na vitu vingine. So nitaenda kwenye forexfactory.com/calendar.php, and what you have to watch there, unatakiwa kuangalia news ambazo ziko specified kwa wiki hii, okay, because we are going to trade per week. Okay, ni analysis ya wiki. So tunaenda kuangalia for this week what will happen. Unavyokuwa unaifungua application yako katika simu inaonekana hivi, lakini katika kompyuta inaonekana tofauti kidogo. I will show you inaonekana vipi katika kompyuta. Muonekano wake ni huu hapa. Sasa unavyokuwa umeifungua hii, bila shaka unaona kuna tarehe, then kuna muda, alafu kuna currency, then kuna hizi bila shaka unaona hivi vibox, naweza nikazoom bila shaka. You see hizi hapa nyekundu, njano, gray, zinaonyesha aina ya news. Is it high impact news or what?
or low impact news. Sasa sisi huwa tuna trade hizi nyekundu peke yake. Kwa maana hiyo hizo njano na gray unatakiwa kuzitoa. Unazitoa vipi? Unazitoa by kufanya filtration. Filtration unatumia filter ambayo ipo huku kulia kabisa, bila shaka unaona neno filter, so uta click neno filter. Then baada ya kufilter utaulizwa na kufilter nini? Je, unataka kufilter aina ya news, unataka kufilter the strengths ya news, ama unataka kufilter currencies za nchi fulani? So hapa sisi tunaenda kufilter the impact, okay, ile strengths ya news. So how will we filter here? Uta filter kwa kuzitoa hizi. Bila shaka unaona nikikliki nazitoa, inabaki nyekundu peke yake. Then nita apply hapa chini, nita apply filter, bila shaka umeona. So after applying filter there, manake news ambayo itakuwa inaonekana itakuwa ni nyekundu tu, na hizi ndo news ambazo tunazitrade kwa sababu zina high impact kwenye soko. Okay, so that is how. For example, you can see it is saying on July of 17, news ambayo itakuwa italeta madhara ni euro, as you can see. Be very careful kwa sababu hii news mimi niliangalia hapa, nilikuta ni GBP. Nitakuonyesha after kwenye zile video ambayo nimeshafanya analysis, because I'm going to connect it here. Itakuwa video moja nitaiunganisha. Niliangalia tarehe 17 Juni, ilionyesha kwamba kulikuwa na GBP japokuwa ilikuwa tentative, that means unconfirmed. Ikiwa tentative, ikiandika tentative, kwa mfano hapa chini, ngoja nikuonyeshe tentative. Tentative ni kwamba it is unconfirmed. Kwa hiyo wanabashiri bado kuna uwezekano hii news isitoke. That's why bila shaka hapa unakuja kuona ile GBP haipo, kuna euro. That means GBP kwa sababu ilikuwa tentative, imeonekana kwamba hiyo news haitakuwepo and therefore unatakiwa kufuatilia. Na hii euro unaiona ina kimshale fulani, that means kwamba hata hii euro pia it is not confirmed direct, especially muda ambao hii news itatoka. Lakini ukiona tentative, it means kwamba hata news yenyewe pair plus muda zinaweza zikachange, lakini ukiona hapa it means tu muda una uwezo ukachange. So nililaza pair ya GBP JPY and nilibuy, ilikuwa katika faida, and therefore nilikuwa na wasiwasi baada ya kuona GBP ni tentative, but now I see tarehe Jumanne ndo kutakuwa na GBP news and therefore order yangu itakaa muda mrefu na I can make more money through this pair GBP JPY. So before naenda kwenye analysis, let's go. Tumefanya kitu cha kwanza ambacho watu tunaita filtration. Una filter news ambazo unazihitaji. Then ukija huku, this was not my account, so that's why inaniuliza huku juu, naona inaniambia login. Kitu kingine huwa tunaangalia muda, unatakiwa kuangalia muda, unatakiwa kuangalia what we call time. Ukiangalia time hapa inaonyesha ni saa 8 na dakika 16, lakini bila shaka unaweza kuangalia juu hiyo saa inaonyesha ni saa 8 na dakika 20. So what will you do here? You have to click hiyo saa, unaiclick. Ukisha click itakuja page kama hii. Page inakwambia synchronized time ni saa 8 na dakika 20 PM. Okay. So hapa tunachofanya tunaweza tukafanya tu kitu tunaita una match automatically. Hii tayari muda wetu tayari umeendana pale. Bila shaka unaona juu ni saa ngapi? Ni saa 2 na dakika, ni saa 8 na dakika 20, lakini pia inaonyesha hii ni saa 8 na dakika 20. So kama ungekuta muda sio wenyewe, it means ungekuja hapa kwenye time frame, ungekuja ukatafuta Dar es Salaam ama ukatafuta Nairobi because tupo kwenye masaa yale yale. Then baada ya hapo ukiklik muda utakuja, time itakuja, time yako. So after coming, baada ya kuja hapo it means uta save settings. Lakini pia kama mimi hapa nilishaga fanya kitu kinaitwa match automatically. Ukifanya matching automatically utakiwa hata kujua kwamba uko sehemu gani. Yenyewe tu inakutafutia ile muda alafu inakuletea exactly pale pale. So that is what happens. So uta save settings, uta save settings. Then ukisha save settings itakwambia you synchronize time is okay, muda ni huo, local time. So tayari hapo.
So tumeshafanya, muda unaendana nao. Ni saa 8 dakika 22. So utarudi hapa kwenye calendar, bila shaka unaona, au unaweza ukabonyeza back. Ukibonyeza back itarudi back. So after, baada ya kuwa umeset, so step ya kwanza unatakiwa kufanya filtration, kujua news ambazo zina high impact. Ya pili ni kuseti muda ili uweze kuendana na wewe kwamba news inachokisema basi muda ambao, kwa sababu unaweza ukaona hapa ni saa 4, kumbe saa 4 ya Marekani. So kama ni saa 2 iwe ya Tanzania. So this is our table. So from here you can see tuna Jumatatu tuna Euro, Jumanne tuna Audi Euro GBP, Jumatano tuna GBP CAD. Na ukitaka kuangalia the type of news which is going to be released, it is very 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 simple. It is very very simple because unatakiwa kujua, ukitaka kujua information inahusu nini, utakuja hapa kwenye details, bila shaka unaona kwa mfano hii euro, utakuja hapa uta click. Okay, let's click and see. Clicking, kwa sababu bila shaka uliona pale nilikwambia it is not mention kwamba ni muda gani. That's why hapo ukija kuclick unakuja kukwambia currently no related stories, submit related story. Hapo unaweza pia uka submit. So this is not we can come this side. Manake there is no any submitted story, achana nayo. Tunakuja hapa kwenye information yenyewe ambapo kuna description, kuna source, kuna mwongeaji speaker, kuna usual effect, kuna next release itatolewa lini, kuna FF notes, kuna why traders care. So tutaanza na description ya euro, na news yetu inaitwa ECB President Draghi Speaks. So description ya hii news inasema due to deliver opening remarks at the ECB Forum on Central Banking in Portugal. So hii news pia imeletwa effect kutoka ni remark ambayo inafanyika katika ECB forum huko katika nchi ya Ureno. So this is information ambayo pengine unaweza usiifuatilie, lakini unachotakiwa kujua ni usual effect. Sawa, kwamba more hawkish than expected is good for currency. Unatakiwa kufahamu percent ambayo umepewa pia, expected and before expected, lakini this is not tufanye fundamental analysis. Najaribu kukuonyesha how you can get the details wewe ambaye ukiwa ni fundamental, ukiwa unahitaji news zaidi kuhusiana na hiki kitu. So this is how utafanya this one. So hiyo ilikuwa ni news ya euro. Ukitaka kusoma details zake unabonyeza wapi? Utakuja hapa mbele kwenye details and you will click. I'm not telling you how to analyze fundamentals here. We are going to do technical analysis. So after here, what is supposed to be done? After here, what is supposed to be done, tayari umefahamu ni news gani zitakuwa released. Maana yake ukishafanya analysis lazima ujue. Kwa mfano ukifanya analysis ya Euro GBP lazima ujue kabisa kwamba kesho muda fulani kutakuwa na news and therefore muda huo natakiwa niwe out of the market. Kwa hiyo unaweza kuwa na option mbili, either to trade that pair au kuifanyia scalping ili utoke sokoni usifanye swing, then ukatoka sokoni after the release of news ukaja tena ukafanya analysis. Okay, that is how tunafanya. In analysis of fundamental ni a strategy nimewahi kuweka news fed bracket strategy. Kuna 1 minute, one of the very very useful forex broker Killer FBK, pia imetumika na DJ Coach. DJ Coach. DJ Coach is one of the most famous forex traders in South Africa na ni the second multimillionaire, youngest multimillionaire ambao wanafanya forex. Wa kwanza akiwa ni Sandile Innocent Shezi ambaye ni wa kwanza. Bila shaka unafahamu niliwahi pia kufundisha kuhusiana na Sandile Shezi ambaye alikuwa na Global Institute, baadaye akai Forex Global Institute, baadaye aliuza na akaanzisha kitu kinaitwa Revotale, na Revotale is one of the most trending platform kwa sasa, ambapo unaweza ukacopy trade, unaweza ukafanya kitu wanaita estate investment na mambo mengine ambayo ni very productive. Na alikuja Tanzania, nimesahau tarehe, alikuja akaintroduce Revotale na 100 people walikuwa signed na walikuwa signed katika Leveltally yake. Na ukitaka kufahamu kuhusu Leveltally inachofanya, unaweza ukadownload katika Play Store. Nenda katika Play Store, andika Leveltally, then after writing Leveltally itakuja i-download, utaona the way ambavyo inafanya kazi na ni vitu gani ambavyo vinapatikana katika Leveltally. So this is what you have to know. So before umeweka order yako katika technical analysis, lazima uangalie news za wiki hiyo, kuna news gani ambazo zitakuwa affect katika that day. So kwa sisi tumefanya analysis na tumeingia katika Forex Factory na tumegundua hizi news ndo zina effect. Bila shaka unaziona katika screen yako. So you must be very careful mida hii unapokuwa umeweka order. Na always remember kwamba always a fast move is the long move. Kwa hiyo sometime market maker anaweza akakusukuma wewe kukuaminisha kwamba this is downtrend, kwa unaona ina push kwa nguvu sana, kumbe anakusoma ili uamini kabisa kwamba okay, this is downtrend, it is going down, lakini at the end of the day ikaenda kufanya reverse na ikapita na account yako. Lazima ufahamu behavior of the market maker. I think Market Maker Playbook is one of the best, best, best book that you can have and you can read, kufahamu the way ambavyo wanafanya kazi au market makers, na the only way ambavyo unaweza uka win, ukatajirika kupitia forex ni kufahamu behavior ya market maker. So for other strategies, I don't teach you free, you can just contact me and you pay. One of my best strategies, it is $100 strategy hiyo nawafundisha kwa $100. It is a single strategy but combined, okay? Ni strategy moja ambayo imetengenezwa kupitia combination of many strategies, and I believe it is the best for now. So you can make hizo MMM triple inside there, so every kind of strategies utazikuta pale. So directly let's go to the analysis